Yako. Tuongoze sasa hadi tutakapotamatisha na tutakapotoka hapa tuseme kwa hakika tumekutana na mfalme wetu. Ndilo ombi letu katika Kristo mfalme, tumeomba hata na kuamini. Amen. Baada ya kuona vile redio imefanya kazi kubwa na imeweza kufikia watu wengi, sasa nataka tujifunze mambo fulani ambayo yanaambatana sawa sawa na somo letu la Adventist World Radio. Kila ambacho nataka tujifunze ni kwamba God is coming soon. Kwamba Kristo anarejea hivi karibuni. Unaposikia kwamba Kristo anarejea hivi karibuni, mawazo yako, kila ambacho kinafaa kutafsirika katika mawazo yako ni kwamba ikiwa kwamba Yesu Kristo anarejea hivi karibuni, karibuni ni gani? Ela mtu anaposema hivi karibuni, karibuni yawezekana kwamba ni baada ya madakika mawili, baada ya sekunde mbili ni hivi karibuni. Hivyo hatuwezi jua siku ya mwana wa Adamu kufanya nini? Kuweza kurejesha ufalme wake. Hivyo basi mimi na wewe tujiandae kwa ajili ya kurejea kwa Yesu Kristo mara ya ngapi? Mara ya pili. God is coming soon. Unaposoma kitabu cha Revelation, kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 12, tulikisoma hapo. Inasema namna gani? Yule ambaye amepata the book of Revelation 22 verse 12. Inasema aje? Huh? The book of Revelation 22 verse 12 inasema namna gani?
And it says,
Inasema,
"Tazama, naja upesi, na ujira wangu u karibu nami,
tazama naja upesi, na ujira wangu u karibu nami. Hata uachie pale. Kristo anatahadharisha watu ambao ni watoto wake, wale ambao wamemkubali kama mwokozi wa maisha yao, kwamba tazama naja upesi. Kukuja kwa Kristo, kurejea kwake mara ya pili, hakuna uhusiano wowote na kuja kutafuta vitu vya dunia hii. Hauna uhusiano wowote na kuja kutafuta uongozi wa dunia hii. Lakini kila anachokuja nacho ni kuja kutulipa kulingana na nini? Na matendo yetu. Kitabu hicho kinaendelea na kusema kwamba Kristo ajapo mara ya pili anakuja na ujira ambao uko mkononi mwake, na kila ambacho analeta ni nini? Mwandishi endelea.
kumlipa kila mtu kama kazi yake,
Anakuja kumlipa kila mtu kulingana na nini?
kama kazi yake."
Kama kazi yake ilivyo. Hivyo basi ni kwamba unapofanya kazi ya Mungu uifanye kwa uaminifu. Wapendwa, ufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu kwa sababu ya Kristo anarejea hivi karibuni. Anaporejea hivi karibuni anakuja na ujira. Wapendwa, nataka kuona ujira. Nataka tuone ujira ambao Kristo ajapo mara ya pili anatuletea sisi kama watu wake. 5 types of crowns. Mataji matano ambayo Kristo ajapo mara ya pili anakuja kufanya nini? Kututunuku sisi wale ambao tumejiandaa kwa ajili ya kurudi kwake mara ya pili. Wapendwa, Kristo ajapo mara ya pili, kila ambacho anakuja nacho ni ujira, ni mataji, ni taji ambao kila mmoja wetu atajinyakulia. Hebu sasa jiulize, baadhi ya haya mataji matano, je, yawezekana kwamba unaweza pata moja? Je, yawezekana kwamba unaweza pata yote? Iko uwezekano wa kupata mataji haya matano katika ujapo kwa Yesu Kristo mara ya pili. Tunapoendelea, kuna taji la utukufu. Taji la utukufu, Kristo ajapo mara ya pili anakuja kutulipa sawa sawa na nini? Na matendo yetu. Hivyo basi, iwapo utatenda kulingana na mapenzi ya Mungu, utapata taji la utukufu, the crown of glory. Ukisoma the book of First Peter 5 verse 4, utaona vile taji hilo linazungumziwa pale. Na taji hili litakuwa la akina nani? Wapendwa, hebu sikiza, unaposikia taji hilo linatungoja, hebu sikia, ujiulize wewe mwenyewe, yawezekana kwamba naweza pata taji hili? Msomaji, hebu soma the book of First Peter 5 verse 4. Nasema, iseme,
Inasema, na mchungaji mkuu
na mchungaji mkuu atakapofanya nini?
atakapodhihirishwa,
Atakapodhihirishwa,
mtaipokea taji ya utukufu
mtaipokea taji la utukufu.
ile isiyokauka.
Ile ambayo haitaharibika. Tafsiri nyingine inasema kwamba ile taji ambayo haifanyi nini? Haiwezi kauka, ambayo haiharibiki.
Wapendwa, taji la utukufu. Taji la utukufu hili, nilipokuwa nikisoma maandiko mahali, kitabu fulani kikaniambia kwamba taji hili litakuwa kwa wale ambao watakuwa ni waaminifu. Ilikuwa inasema kwamba the crown of glory will presented to the faithful pastors, elders and church leaders. Wale ambao ni waaminifu, wale ambao ni viongozi wa kanisa, wale ambao ni wazee wa kanisa, ambao walikuwa waaminifu, wakasimama ukweli, wakasema Mungu tunayemwabudu lazima azidi kuhimidiwa. Hivyo basi mimi na wewe, wale ambao ni viongozi wa kanisa, wale ambao ni wachungaji, wale ambao ni wazee wa kanisa, taji hili, taji la utukufu litakuwa kwao wale ambao watafanya kazi yao kwa uaminifu. Hebu jiulize, je, unaweza pata taji hili la utukufu? Mimi naamini kwamba taji hilo na nitalipokea kwa njia ya ufasaha kabisa. Hivyo basi mpendwa, lazima ujiulize maswali mingi kwamba taji hili la utukufu, taji hili ambalo haliharibiki. Wapendwa, hapa duniani mtu anapokuwa amesoma sana, amesoma sasa anaenda kufanya nini? Graduation. Anaenda kuhitimu. Si anapewa taji? Anapewa taji ama anapewa nini? Ile kitu anavalishwa inaitwa aje? Hawa watu si wasomi? Anavalishwa nini?
Go.
Anavalishwa gauni. Watu wengine wanaiita taji. Wanavalishwa taji. Lakini wapendwa, taji hili la humu duniani linaharibika. Lakini taji hili ambalo linazungumziwa katika Biblia ni taji ambalo halitakuwa na uharibifu. Hebu tuendelee kusoma. Taji lingine ambalo tutapata katika ujapo kwa Yesu Kristo mara ya pili. Kristo ajapo mara ya pili, kuna taji lingine ambalo tutakuwa nalo. Kuna taji lingine ambalo tutalipokea. Hebu jiulize, je, yawezekana kwamba utapata taji la uzima, the crown of life? Taji la uzima. Taji la uzima. The book of James 1 verse 12. The book of James 1 verse 12 inazungumzia taji la uzima. Na tunapokuwa katika maisha haya, tunajua kwamba baada ya dhiki zote tunazopitia hapa duniani, Kristo ajapo mara ya pili tutapata nini? Uzima wa milele. Hebu msomaji soma. The book of James 1 verse 12.
Inasema, heri mtu astahimiliaye majaribu,
Iseme, mtu astahimilie majaribu,
kwa sababu
akishakubali
akisha kukubaliwa ataipokea taji la uzima.
ataipokea taji la uzima. Hebu jiulize, tulipokuwa tukisoma lesoni hapa, Ella alisema kwamba ni nani hajawahi pitia shida? Nani hajawahi pitia changamoto? Nani hajawahi pitia mateso? Hayo yote ni ya kutuandaa kupata taji la nini? Taji la uzima. Hebu wewe mwenyewe utafakari na ujiulize kwamba unapopitia shida ni moja wapo ya namna zile ambazo zinaweza kukuondoa katika safari yako ya Ukristo. Yawezekana kwamba ni mojawapo ya njia ambazo zitakufanya uhusiano wako na Mungu uwe wa mbali kabisa. Lakini mpendwa, nataka nikuhimize na kukujulisha kwamba taji hili la uzima ni la wale ambao walipitia shida, wakapitia changamoto, wakapitia shida ya magonjwa, wakapitia shida ya kifo, wakapitia shida ya mateso ya kila aina. Hao hao ndio watakaopata taji la uzima. Mataji haya mawili, wewe umeonelea utapata taji gani? Haya mataji mawili, bado tumebakisha mataji mangapi? Matatu. Kwa haya mawili ambayo tumezungumzia, je, kuna uwezekano kwamba unaweza pata moja? Je, kuna uwezekano kwamba utapata yote? Utakapopata yote pia ni sawa, utakapopata moja pia ni sawa, lakini kwa kweli Kristo anarejea hivi karibuni. Nambari ya tatu. Naona kuna watu wanaandika. Tumezungumzia the crown of glory, taji la utukufu. Tumezungumzia the crown of life, taji la uzima. Na sasa nataka tuangalie taji ya washindi, the crown of victors, taji ya washindi, taji ya washindi. Hapo mahali penye nimesimama, hawa watu wote hapa ndani Tuanze kukimbia, nitaona vumbi hapa ndani. Tukianza kukimbia, watu ni watu wakimbiaji hodari. Yala nimedanganya? Watu wa sehemu hii ya, wacha niseme kwamba the Kalenjins ni watu ambao wana mbio mbio, wanajulikana. Hivyo basi tutaona namna vile wakimbiaji wanapokea taji ambayo inaharibika, na sisi wale ambao tuko katika harakati ya kushindana katika safari ya Ukristo wetu, ili tuweze kuona tofauti iliyopo baadhi ya washindanaji wale ambao ni wa dunia na washindanaji wa neno la Mungu. Hebu tusome the book of 1 Corinthians, 1 Corinthians chapter 9 verse 24. Chapter 9 verse 24, tuone taji la washindi. Hili nao najua kwamba hili lote taji la washindi, watu ambao watakaopata taji la washindi ni Wakalenjin. Kalenjin wote watapata taji la washindi. Hebu msomaji soma the book of 1 Corinthians 9 verse 24, some 25 na 27. Anza na 24.
Inasema, je, hamjui
Niseme, je, hamjui
ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio?
wale washindanao kwa kupiga nini? Amesema wale wa kushindana kwa kupika. Amesema wale ambao wanashindana kwa kufanya nini?
Kupiga mbio.
Akina nani wanajulikana kwa kupiga mbio?
College.
Ela nilisema hii ni yenyu. Hii taji ni yenyu, muipiganie kweli kweli. Tusome.
Hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja?
Wale watu wote ambao wanashindana, watu wanapofanya mazoezi ya kukimbia, hata hapa town hapa. Ukipita asubuhi unaweza pata wengine wakifanya mazoezi hapo kwa barabara. Si mmoja waona? Hivyo basi ni kwamba licha ya kuwa wote wanashindana katika safari moja, hata sisi tutakapoamua tukimbie hapa uwanja ya kanisa, lazima kutakuwepo na yule ambaye atakuwa ni nani? Ni mshindi. Anasema kwamba amjui kwamba wale ambao wanashindana. Endelea.
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Pigeni mbio namna hiyo ili nanyi mpate. Washindanaji wanapokimbia, wanakimbia ili mmoja aweze kuwa nini? Aweze kuwa mshindi. Hivyo basi mwandishi akasema kwamba nasi tunafaa kukimbia namna hiyo. Wale ambao ni Waadventista, wale ambao ni Wakristo, ambao tumejua neno la Mungu, tunafaa kushindana namna hiyo ili Kristo ajapo mara ya pili tuweze kupata taji. Endelea msomaji.
Verse 25.
Verse 25.
Na kila ashindanaye katika mchezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo.
Wanafanya hivyo kupata taji ambayo inafanya nini? Inaharibika. Wale wakimbiaji wanapokimbia wanatuzwa taji, lakini taji ile inaharibika, ama wao wenyewe wanakufa, wanaiacha taji ile, watu wengine wakiendelea kuitazama. Lakini taji ambayo tumeahidiwa hapa, the crown of victors, taji la washindi, iko katika sehemu ya verse 27. Hebu soma verse 27.
Verse 27. Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha isiwe nikisha kuwahubiria wengine.
Soma 26, soma 26 kabla hujasoma 27.
Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo,
Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo.
si kama asitaye. Napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha isiwe, nikisha kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Hatutaki kukataliwa. Baada ya sisi wenyewe kuwa kanisani, kuwahubiria watu wengine, kupeleka ujumbe kwa watu wengi. Unapokuwa redio inapeleka ujumbe, televisheni na hubiri injili ya Yesu Kristo, alafu baadaye unatesa mwili wako, alafu mwishowe uje kupotea milele na milele. Mwandishi anasema kwamba taji hilo la washindi litakuwa ni la wale ambao watafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, wale ambao watajitolea kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Ela alitangaza akasema kwamba jioni kutakuwepo na mkutano Wa wana baraza wa kanisa. Hivyo basi unapofanya kazi ya Mungu, uifanye kwa uaminifu, uifanye na nguvu zako zote. Taji hilo litakuwa la wale ambao ni waaminifu, ambao walifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na wakajitolea, wakaonyesha nia ya kutangaza neno la Mungu. Hao ndio watakaopata nini? Taji la ushindi, the crown of victors. Wapendwa, mataji haya matatu ambayo tumezungumzia, mimi na wewe, je, umepokea ngapi? Je, unaweza pokea ngapi? Unaweza pata zote? Unaweza pata mbili? Unaweza pata moja, ama hutapata yoyote? Wapendwa, naomba kwamba mimi na wewe tupate taji ambayo haitakuwa na uharibifu, tupate taji ambayo ni ya uzima wa milele, na tupate taji la utukufu. Taji la nne, the crown of rejoicing, taji la furaha. Taji la furaha. Watu wanaposoma, mtu ameimaliza shule yake vizuri, amehitimu, anapewa taji, alafu familia inasema sasa tumeandaa sherehe ili kwamba mtoto wetu amefanya nini? Ameweza kuhitimu. Wanafurahia, wanaona utukufu wa Mungu umedhihirika katika familia yao. Wapendwa, taji la furaha, the crown of rejoicing, ni la watu ambao lazima wawe wako tayari. Huwezi pata taji la furaha ikiwa kwamba wewe mwenyewe hufanyi nini? Hauko tayari. The book of First Thessalonians, the book of First Thessalonians 2 verse 19. Nasema aje msomaji? The book of First Thessalonians
And the Bible says, maana tumaini letu au furaha yetu au taji la kujionea fahari ni nini?
iseme, Ni nini?
Je, si nyinyi mbele za Mungu wetu Yesu wakati wa kuja kwake?
Hivyo basi wapendwa, ni kwamba tunapofanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, tunapofanya kazi hii na mioyo yetu, ni kwamba kila ambacho furaha ile ambayo utakaopata ni taji la furaha, the crown of rejoicing, kwamba tuweze kupata taji la furaha kwa kuwa tulifanya kazi ya Mungu, tukapitia mambo mengi, tukapitia shida, tukapitia changamoto, baadaye tukapata taji la furaha. Tutakapofurahia tukisema kwa hakika Kristo, wewe ndiye tulikuwa tunangoja, wewe ndiye tulikuwa tunatangaza. Wapendwa, hiyo ni siku ya furaha, kupata taji la furaha. Mimi na wewe taji hili, ikiwa kwamba umekosa haya yote matatu, ili taji la furaha lisije ikawa si lako. Nawe mwenyewe ujiandae, ujiangalie, ujue kile ambacho Kristo amekufanyia, ujue kile ambacho Kristo amekutendea katika maisha yako. Amekubariki na watoto, amekubariki na mke, amekubariki na mme, amekubariki na kazi. Hivyo basi wewe na mimi tufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu, ili ajapo mara ya pili tuweze kupata taji la furaha. The crown will be represented to those who will be able to gather God's children in the right way. Kwamba wale ambao wataleta watu, wataleta wale ambao wamepotea, waende kule nje watafute kondoo iliyopotea, waende nje watafute wale ambao wametoka katika misingi ya dunia, misingi ya kanisa, wale ambao wametoka katika misingi ya safari yetu ya mbinguni, ili tuwalete kwake Kristo, ili Kristo ajapo mara ya pili, taji la furaha litakuwa kwa wale ambao walijitolea na wakawafundisha watoto wa Mungu, wakawafundisha njia ya kweli na wakawaleta kanisani. Swali ni je, wewe umeleta wangapi kanisani ili uweze kupata taji la furaha? Taji la furaha. Taji la furaha. Umewaleta wangapi kanisani? Ama kazi yetu ni kufukuza watu kanisani? Usiwe kizuizi ambacho watu wanapokiangalia, watu wanapokuangalia wanasema kama ule mama ndiye deaconess, hiyo kanisa ikae. Kama ule elder ndiye anaongoza watu wa Mungu, hiyo Mimi siendi. Lakini uwe mfano wa kufuta watu wengi waje kwa Kristo. Kule kanisani, kule shuleni, kule mahali unapofanya kazi, uwe mfano ama kielelezo chema kiwafute wengi waje kwa Kristo. Nilipokuwa hapa the other time, Ella, ile promise yako bado naingoja sana. Huyu Ella alisema kwamba kuna rafiki yangu tulisalimiana, ako wapi? Oh, ako pale. Huyu ni rafiki yangu tangu siku ile nilikuja. Huyu ni rafiki yangu. Unajua hivyo kweli? Na Ella alisema kwamba harusi iko karibuni. So nitakuja. Hiyo harusi ikiwa karibuni muniite. Lazima nitakuja ili kusherekea nanyi. Nione hiyo furaha na kuwaleta watu wengi kwa Mungu vile itakuwa ya manufaa. Hivyo basi wapendwa, tumeweza kuangalia mataji manne. Mataji haya manne unaweza kosa mengine, lakini usikose taji la furaha. Taji la furaha kwa kuwaleta watu wengi kwa Mungu. Ndiposa redio ikaweza kuandaliwa kuwafikia watu wengi. Hii ni mbinu mojawapo ya kutaka kurahisisha kazi ya kuhubiri na kutangaza Injili. Taji la furaha. Vile niko hivi, sijawahi pita Nairobi. Wala ambao wamepita Nairobi wakipanda ndege, I think Ella amewahi. Lakini vile tunavyofanya hivi, vile ninavyosimama hivi, kuna mtu ako mahali anangojea nihubiri ili asikize neno la Mungu. I have some friends ambao wako Qatar, mwingine ako Australia, mwingine ako Canada. Niko na marafiki watatu ambao kila Sabato watataka kujua nilienda wapi nikahubiri. Ikiwa kwamba sikutoka, watahitaji niwapatie sermon ikiwa kwa nyumba. Ndiposa wakanitunuku hicho kifaa kiko hapo nyuma. Wamekuwa watu wa msaada mkubwa. Wanasema kwa kweli mahali tupo hatujawahi pata neno la Mungu. Wale ambao mnajua Qatar, sehemu hiyo Waadventista hujafika kule sana. Watu huko wanapitia shida. Unaposikia watu wako Middle East, watu wako Saudi Arabia, hawapati neno la Mungu. Na hivyo wanaposikia neno la Mungu likihubiriwa, wanakuanga na mvuto, wanakuanga na hamu kubwa ya kutaka kujua vile neno la Mungu limezidi kuenea zaidi katika dunia tunayoishi. Hivyo basi mimi mwenyewe niko hapa hapa, tuko na nyinyi hapa, lakini kuna watu wako mbali wanafuatilia na kutaka kupata nini? Neno la Mungu. Hivyo wapendwa, unapofuta watu wengi waje kwa Yesu, unapofanya kazi ya kuhubiri na kuwafikia watu wengi, ni kazi nzuri. Naamini katika mataji ambayo tumezungumzia, mataji hayo, hilo taji la nne sitalikosa, kwa sababu niko mbioni, niko ngangari kufanya kila ambacho niwezalo ili kuwafuta watu wengi, ili kuwafikia watu wengi, kuwahubiria watu wengi. Ingia kwa mtandao utanipata pale. Kila sehemu niko pale ili kueneza Injili, ili wafikie watu wengi, ili nami Kristo ajapo mara ya pili, kwa sababu anakuja hivi karibuni, niweze kupata taji la furaha. Taji la mwisho, the crown of righteousness, taji la haki, taji la haki. Na hili ndilo litakaofanya watu wa Mungu kupotea. Hili ndilo taji litakalofanya watu wa Mungu kukosa uzima wa milele. Wapendwa, taji hili la mwisho ni taji ambalo usipokuwa makini linaweza angamiza hata familia yako. Taji hili la mwisho, taji la haki, linaweza fanya hata ukue kanisani lakini mwishowe upotee milele. Taji la haki. The book of 2 Timothy 4 verse 8. Hebu tusome kitabu hicho tuone vile taji hili liko na kazi ngumu, liko na kazi ambayo lazima uifanye kwa uaminifu. The book of 2 Timothy chapter 4 verse 8. Msomaji.
Na inasema, baada ya hao ni Nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu,
Taji la haki. Bali si mimi tu. Na nani? Akina nani?
bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Watu wote ambao waliweza kufanya nini? Waliweza kufunuliwa kwake. Wapendwa, taji hili la haki ni taji ambalo lazima mimi na wewe tujikane nafsi zetu. Wapendwa, tunapoishi namna tunavyoishi hivi, wewe yawezekana wewe ni Mkristo halisi, lakini matendo yako hayatakuruhusu kupata taji hili. Mhubiri fulani alikuwa anasema kwamba sisi tuko kanisani, lakini sisi na wale ambao ni walevi tunafanana. Tunafanana. Akasema kwamba vile unavyochukia mtoto wa mwenzako, the content, the percentage ile ya kuchukia mtu, percentage ya chuki uko nayo kwa mwingine ni sawa sawa na yule ambaye ni mlevi. Sasa nilipokuwa nikijiuliza, kumbe watu tuko kanisani na sisi ni walevi, kwamba namna ambao wewe ni kiongozi ambao umepewa mamlaka ya kusimamia watu, wewe ni chief, wewe ni president, lakini huwatumikishi watu wako kwa njia ipasavyo. Wapendwa watu, unapoenda hospitalini usipokuwa na kitu kidogo huwezi hudumiwa. Unapokwenda katika idara ya mashamba, mtu ambaye ni hela, mtu ambaye ni msimamizi wa kanisa, mtu ambaye anaongoza idara fulani, lakini hatumikii haki, hatendi haki kulingana na mapenzi ya Mungu. Wapendwa, taji hili la haki ni la wale ambao watafanya mapenzi ya Mungu. Mimi na wewe, je, tumefanya kazi ya Mungu kwa uaminifu? Je, tumefanya kulingana na mapenzi ya Mungu? Ni wangapi wanaochukia watoto wa jirani zao? Ni wangapi wa mama anamchukia mwenzake kwa sababu hana chochote, lakini kwa sababu yeye ako na kipato anamchukia yule mwingine? Je, yawezekana kwamba mzee anaona mwingine amenunua gari, lakini kwa sababu hajachaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa anakuwa na wivu naye. Ni vile amenunua gari tu, hata angepewa hiyo cheo. Wivu mkubwa ambao tuko nao utatufanya tusipate taji la haki. Taji la haki ni ya wale ambao walishika amri 10 za Mungu, wakatembea na maagizo ya Mungu, wakafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Hao ndio watakaopata taji la haki. Wapendwa, mimi na wewe mchana wa leo tunapotafuta mataji haya matano, tunapong'ang'ana kupewa mataji haya, mimi na wewe tuchunge sana tusije tukakosa taji la haki. Taji la haki ni ya wale ambao walikuwa waaminifu. Msomaji alikuwa anasema kwamba the crown will be represented to those who will stand firm and right for the position that they are serving. Wale ambao watasimama katika sehemu ambao wanafanya kazi, wale ambao watasimama kwa kutazamia misingi imara ya kanisa letu la Mungu. Wewe ni mwalimu, lakini ni yule ambaye unaenda kazini ukiwa umechelewa. Watoto wa mtu wanapoanguka, you don't care, na ulipatiwa idhini hiyo kuchunga na kuangalia watoto wao. Wewe ni daktari, lakini watu wanaangamia kwa sababu ya utepetevu wako. Hautapata taji la haki. Taji la haki ni ya wale ambao watasimama na kutazamia cheo ambao walipewa. Wapendwa, taji hili si la wale ambao ni wanyang'anyi. Kuna watu ambao ni wabaya sana inapofika sehemu ya mashamba. Mtu anaposikia ni shamba, eti unataka kunipokonya shamba, utaenda kaburini uniwache. Shamba ambalo sisi, mimi na wewe hatutaenda na hilo shamba. Mimi na wewe hatutaenda na hilo shamba iwapo utalala kabla Kristo hajarejesha ufalme wake. Mpendwa, hautaenda na hilo shamba. Shamba lako ni 4 by 6. Hilo ndio shamba lako. Sasa hebu jiulize, mtu anapokufa kaburi lake linachimbwa size gani? 4 by 6. Hilo ndilo shamba lako. Lakini huko hapa unakazana, unasema huyo hawezi chukua hilo shamba. Shamba ambalo lilikuwa la wajane, ambaye Lakini wewe uko hapo unasema hao watoto hawana haki na shamba hili. Wapendwa, mwandishi alikuwa anasema pia watu ambao ni viongozi ambao wanadanganya wanadamu, wanadanganya watu wa Mungu kwamba wamefanya hiki na hawajafanya. Wanasema kwamba tutafanya hiki na wasifanye. Watu hao hawataweza kupata taji la haki. Nimezungumzia ambao ni mawakili na acha nisiseme hivyo na nipate kisafiri nikienda nyumbani nipate polisi walikuwa wanasikia nikihubiri alafu wanishukishe. Ina amesema kwamba iwapo utapata cheo ya kutumikia nchi yetu, kwamba wewe ni polisi, ni afisa wa serikali, tafadhali fanya kazi yako kwa uaminifu ndiposa uweze kupata taji la haki. Wapendwa, nataka kumaliza na kusema kwamba Kristo ajapo mara ya pili, mimi na wewe tuwe wa kwanza kupokea mataji matano. Unapoangalia Biblia nzima kutoka Agano la Kale na Agano Jipya, mataji ambayo yamezungumziwa ni mataji matano. Hivyo basi mimi na wewe lazima tuwe miongoni mwa wale ambao tutakaopata angalau hata mbili, angalau hata moja. Wapendwa, mimi na wewe tuwe miongoni mwa wale ambao tutakaopata taji, ili Kristo ajapo mara ya pili, anapofisha watu wake mataji, anapofisha watu wake taji, mimi na wewe tuwe miongoni mwa wale ambao tutamlaki Kristo angani. Mwandishi anamaliza akisema kwamba let God coming be of a great impact to our lives as we prepare for the second coming of Christ. Kwamba kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili kutupatie msisimko, kutuandae kwamba tutekeleze kulingana na mapenzi ya Mungu, tutekeleze kulingana na sheria kumi za Mungu, ili Kristo ajapo mara ya pili mimi na wewe tuweze kupata mataji ama tuweze kupata taji la kuona uzima wa milele. Ni wangapi pamoja nami wanasema kwa hakika Kristo ujapo mara ya pili, nami angalau niweze kupata taji, nisipotee bure kwa kuwa mshiriki, kwa kuwa Mwadventista, alafu unapotea pasipo kupotea chochote. Wangapi pamoja nami wanasema Mungu tuongoze na utubariki tupate taji ujapo mara ya pili? Hebu tusimame kwa ajili ya ombi. Kristo ajapo mara ya pili, wapendwa, nawe upate sehemu ya kushikilia, kwa sababu tulikuwa kwenye pambano kubwa. Asubuhi tulijifunza kwamba bado kuna pambano, nguvu za giza na nguvu za mbinguni, bado kuna pambano, lakini kila ambacho tunajua na tunachokiamini ni kwamba tutakuwa washindi. Kristo anapokuwa mshindi, nasi tutakuwa washindi ili tuweze kupata uzima wa milele. Hebu na tuombe. Mfalme Baba na Mungu wetu wa mbinguni, hakika umezungumza pamoja nasi jinsi ilivyo mapenzi yako kwamba lazima tufanye kazi yako kwa uaminifu. Na kwa hakika Mungu tumejitoa na kusema kwamba lazima tutafanya kazi hiyo ili ujapo mara ya pili tuweze kupata taji, angalau nasi tuseme kwa hakika mfalme umekuwa mwaminifu kwetu. Hivyo basi lazima tujitolee Kristo, na tunapojitolea utupe nguvu, utushike mkono tunapopitia shida na changamoto za maisha haya. Mfalme usituachilie, bali uzidi kusimama nasi, nasi tunaposimama nawe Mungu wa mbinguni, hakika tutakuwa washindi. Baba, katika mkutano huu kuna watoto, kuna vijana, kuna wamama na kuna wazee. Kristo, tumejiacha mikononi mwako, zidi kutupigania, zidi kutuonyesha nguvu, kutuonyesha njia, ili tunapokuwa katika vita hivi Kristo, tusije tukafanya vita vya nyama na damu, bali tufanye vita vya kiroho, na zaidi ya vyote tuweze kuwa washindi. Bwana, kila mmoja wetu tunapoelekea kwa chakula cha mchana, utuongoze, ila ombi letu katika Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Mungu wa mbinguni aweze kutubariki na tuongoze.